Kuna mama ambaye alisema yeye yaani akakuwa na envie ya kufanya tendo la ndoa na bwana yake. Bwana yake anakatala, anamwambia kama iko na muuzi. Ya pili, akajitingiza tingiza sana mkitanda. Huyu mwanaume anasema vya mingi sana, maanake anaonesha saa vile mwanamke iko na mafaso kama ni ya karamusi, mimi sielewi. Dada, nikwambie, haiko kila ndoa yenye mutu ikwamo. Unaona hizi mafoeza mingi watu wanaishi na makuple na wapendanaki, unaishi na bwana na kupendi. Hakuna mwanaume mwenye unaweza ambia chérie, niko na besoin yako, wala unatafuta tu njia yote ya kumvutia bwana yako, afu akakutombokea akakwambia sehemu unamuuzi. Unaona ule mwanaume, yaani weye presence yako kwake haicompte, uko mwa ile ndoa we peke. Unaona banaume mingi banaishi na banamke wenye abapendi na banamke ba mingi banaishi na babwana wenye abapendi, lakini yote ni ndoa. Tukikutana na nje, baba fulani ule, mama fulani ule, mendani kama affection hakuna mcouple, rafiki yangu, hiyo ile ndoa hakuna, hakuna. Mwanaume uko nataka mfanyizia vitu vya mzuri, kisha yeye analalamika, anaona saa vile uko namsumbua, apprécie hata na kazi yenye uko nayo uko namfanyizia. Dadangu, sita kudanganya, uko na bwana mwenye akupendi, akupendi kabisa, akupendi. Bapapa, please, mwache kwa navunja bamama mioyo. Bamama ba mingi sana bako nalalamika juu ya ile, eh? Hii njo iko nasababisha bamama ba mingi banaanza kuzarau babwana. Banaume bako sa vile bapolisi mu mandoa. Bibi yako ni bibi yako, bibi yako haiko mtoto wako. Kama kule kukazi unakuwaka shefu, papa, mbele ya bibi yako bule ushefu abunako. Bibi yako ni rafiki yako, bibi yako ni mwenzako, bibi ya président naye ni président, lakini ukakamata ushefu wako unabuleta ndani. Amko mnaona gisi babibi ya badéputés, babibi ya bakuba bako wanababana mabukoni juu ya nini? Uko chef na mbele ya bibi yako unajifanya shefu. Mwanamke akawa mpweke sana, ndugu yangu, unampush unampuse kufanya vitu vyenye angelifanya. Hmm? Mwanamke iko nataka kukugusa, unamtosha mkono. Mwanamke unataka umama baba afanye nini? Nini njo unataka umama afanye? Hmm? Ndio hivyo rafiki yangu, nipenda tu nikwambie kama kuna bwana kabisa mwenye akupenda uko mwa ile ndoa sa vile kwa mowe peke. Asante.